Hii ni destination marketing, na wanapokuja hawa wanafanya mambo mengi, lakini wametuamsha kufanya mambo mengine. Kwa mfano mambo ya mikutano. Tuna sisi kama TTB na sheria yetu sasa imebadilishwa, imeongeza kipengele ya moja majukumu yetu ni kusimamia na kuuza mikutano. Lakini of course changamoto ya mikutano ni kwamba hatujapata kitu kinaitwa convention center, yaani ukumbi wa mkutano ambao unaweza ukachukua watu hata 5,000. Hatuna ukumbi kama huo. Sasa hivi kumbi tulionao ni hapa Mwalimu Nyerere hapa pamoja na AICC Simba. Simba inaweza ikachukua watu 1,800 kitu kama hicho, lakini hiyo haitoshi sana, kwa sababu vile vile ukumbi kama ule lazima kuwe na kumbi nyingine ndogo ndogo nyingi, ili watu watakapomaliza plenary waende ku break up. Lakini ukihusisha hii meli kwa mfano iliyokuja hii meli ambao wamejikita kuileta ni kampuni ya utalii inaitwa Abercrombie and Kent. Wale ndio wamesimamia, na taarifa nilizonazo nilikuwa naongea nao ni kwamba meli hii mwaka huu ni ya nne kufika hapa Tanzania. Vile vile kuna meli mbili zilikuja Novemba mwaka jana Kilwa, lakini meli ndogo, sio kubwa kama hii. Zile zilikuwa meli za watu 320. Hii ni ya 450, hii meli hii watu 450. Kwa hiyo ni meli kubwa. Na wao hii ndio meli ya mwisho mwaka huu. Season yao inaanza Novemba mpaka mwezi wa 4. Sasa kwa sababu ya bahari, season zao zinategemea bahari. Hadi sasa bahari zitaanza kuchafuka upande huu, kwa vile hawezi wakaja huku. Itakuwa ni meli ya mwisho mwaka huu. Lakini wanategemea mwaka ujao wana mipango ya kuleta meli zingine 5 za namna hii watakapoanza mwezi Novemba. Lakini vile vile Zanzibar wanakwenda zaidi. Zanzibar mwaka huu wamekwenda mara sita. Mara sita nafikiri, mara sita. Na hiyo ni kwa sababu gani? Kwa sababu Zanzibar wanacho kwanza wana vivutio vingi wanavyohitaji hawa, kwa sababu hawa wamekaa kwenye meli miezi mitatu kwa mfano, anapenda mahali ambapo atatembea. Sasa Zanzibar kuna Stone Town, kuna beaches zile. TTB na private sector, private sector ni wadau wetu. Arusha tunakwenda kwa ajili ya kutayarisha ujio wa wale wa China ambao tumeingia nao makubaliano. Bachi ya kwanza ndio kuja wa China watakuja 350, 320 mpaka 350. Lakini tunaenda kukutana na private sector. Tato, watu wa hoteli. Sisi bila private sector hatuwezi. Public sector tuna mpango, tumeanza kuongea na makampuni ya tuseme mashirika ya umma. Kwa mfano tunafikiria kwa mfano National Housing wangekuwa wamejenga hoteli. Sasa hivi nasikia kuna changamoto ya National Housing kupata wapangaji sasa hivi, lakini ingekuwa ni hoteli, wangejenga hoteli au NSSF wangejenga hoteli kwenye mbuga zetu, ingekuwa ni rahisi zaidi. Na ndio tumeanza kuwaomba sasa wafikirie kujenga hoteli. Hoteli lazima italipa tu kila wakati wageni wanakuja wanaondoka, wanakuja wanaondoka. Ndio mazungumzo yetu na upande wa mashirika ya umma.